Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Bado naambiwa huko Msimbazi kuna jambo kubwa linaweza kutokea hivi karibuni baada ya kuwepo kwa taarifa kuwa viongozi wa mabingwa hao wa nchi wamewasiliana na kocha mkuu wa AS Vita Florent Ibenge ambaye timu yake inafanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Mabosi wa wekundu hawa wa Msimbazi Simba Sports Club wanaweza kufanya mabadiliko mengine ya benchi la ufundi wakati wowote baada ya kutokuridhishwa na mwenendo wa timu chini ya kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Timu hiyo imekuwa ikicheza chini ya kiwango huku kocha mkuu Mbelgiji Sven Vandenbroeck akidaiwa kuwa na mahusiano mabovu kabisa na benchi lake la ufundi, pia akikosa mahusiano mazuri na baadhi ya wachezaji klabuni hapo. Florent Ibenge ni miongoni mwa makocha ambao awali walikuwa wakiwaniwa na wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club kabla ya kumteua Vandenbroeck ambaye inadaiwa kuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mazingisa ndiye aliyeshawishi sana apewe kazi ya kuinoa Simba Sports Club. Habari zaidi kutoka ndani ya Simba Sports Club zinadai kuwa tayari bodi ya wakurugenzi imeridhia kocha huyo atimuliwe na timu iachiwe kocha msaidizi hadi pale kocha mpya atakapowasili. Kocha Florent Ibenge anayetajwa ni kocha mwenye uzoefu mkubwa sana wa soka la Afrika. Ameiongoza AS Vita kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho kila msimu aliyokuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Aliweza kuiongoza DR Congo kwenye michuano ya AFCON iliyofanyika mwaka jana nchini Misri na baadaye alijiuzuru baada ya michuano hiyo. Florent Ibenge ni aina ya kocha ambaye timu yoyote inayohitaji mafanikio barani Afrika itamhitaji ili afanye kazi nao kwa ajili ya kukinoa kikosi chao. Mambo huko Msimbazi yanazidi kunoga zaidi, kwani mbali ya Senzo Mazingisa kumtetea Sven, inadaiwa kuwa mabosi wa Simba Sports Club wameamua kumtolea uvivu Senzo Mazingisa, kwani ndiye aliyemwekea msimamo mkali kocha aliyeipa mafanikio makubwa Simba Sports Club Mbelgiji Patrick Aussems maarufu kama Uchebe hadi akatimuliwa. Sasa inadaiwa kuwa Mazingisa kaambiwa aamue kusuka au kunyoa kwa kipenzi chake Sven Vandenbroeck. Muda ndio utakaoongea zaidi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.